Kwa mara ya kwanza siku ya leo, Wakili Boniface Mwabukusi amezungumza mara baada ya hekaheka nyingi kupitia dhahama nyingi ambazo amepitia kwa siku za hivi karibuni. Tunatambua sote ya kwamba kulikuwa na shauri ambalo lilikuwa linaendeshwa dhidi ya Wakili Boniface Mwabukusi ambalo liliendeshwa tarehe 20 na tarehe 21, na katika shauri hilo Wakili Boniface Mwabukusi alikuwa na jopo la mawakili ambao walisimama ili kuweza kumtetea, lakini mambo hayakwenda sawa. Hatimaye wale mawakili wote ambao walikuwa wanamsimamia walijiondoa katika shauri hilo. Lakini licha ya hivyo, Wakili Mpale Mpoki akiwa kama kiongozi wa jopo la mawakili waliokuwa wakimtetea Boniface Mwabukusi alifungiwa kwa miezi 6. Wakili Mpoki tayari ameshatoa msimamo wake ya kwamba hajaridhika na maamuzi ambayo yamefanywa ya yeye kufungiwa kwa miezi 6, na hivyo atakata rufaa na taratibu zingine zinafuata. Sasa kilichotuleta hapa ni kuhusu ujumbe ambao Wakili Boniface Mwabukusi ameuandika mara baada ya heka heka za siku ngapi hizo ambazo zimepita kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Wakili Boniface Mwabukusi katika mtandao wa X ambao jina linatumika ni Boniface Mwabukusi. Amesema hivi: asante kwa kupaza sauti, licha ya ugumu, mateso na fadhaa tunazopitia, tutaendelea kutabasamu huku tukipambana bila kuchoka. Hatutanyamaza wala kuruhusu dhuluma kutamalaki. Tutapambana mpaka tone la mwisho. Kesho nitaongea na vyombo vya habari kuhusu kinachofuata. Aluta continue. Huo ndio ujumbe wa Wakili Boniface Mwabukusi, lakini kumekuwa na maoni mbalimbali, naye Wakili Boniface Mwabukusi amekuwa akiyajibu ana kwa ana. Huyu jamaa anajiita Sativa 17 ameandika tu wakili msomi, kisha Wakili Boniface Mwabukusi amerejea na kujibu Mungu ni mwema. Huyu jamaa anajiita Eri Neema Yuda ameandika ukabarikiwe mjini na ukabarikiwe shambani Busokelo, mtumishi wa Mungu. Na kisha Wakili Boniface Mwabukusi ameandika amina. Eri Neema akasema kwa Mungu yote yanawezekana mkuu, hivyo tusiogope waua mwili, bali yeye awezaye kuangamiza nafsi ni Mungu. Jumbe zimekuwa ni nyingi sana, nitakusomea baadhi tu ya jumbe ambazo amekuwa akizijibu Wakili Boniface Mwabukusi. Huyu anajiita Carlos Mpeta, yeye anasema Mungu anaona kazi nzuri na njema unayofanya kwa faida ya mama Tanzania na Watanzania pia, naamini hata kuacha uaibike kamwe. Boniface Mwabukusi amesema amina. Huyu anajiita Nyegere, yani Hanibaga, yeye amesema uwe na moyo mkuu kaka mkubwa, siku zote ushuhuda mkubwa unatokana na jaribu kubwa, na ushindi mkubwa lazima ushinde changamoto kubwa. Hakika kazi ya mageuzi ni ngumu, yenye njia ndefu, yenye vikwazo vya kukatisha tamaa, ila kwa moyo mkuu tutashinda. Boniface Mwabukusi amesema amina, Mungu ni mwema wakati wote. Alfani Nasolo amesema ame, Mungu akutangulie sana mpambanaji. Boniface Mwabukusi amesema amina. Huyu Nsutusu amesema mkuu, natamani sana kujua sheria niwe kama wewe. Boniface Mwabukusi amesema unaweza kuwa zaidi, sisi hatuna ubila wowote usipokuwa moyo wetu ni kwa Tanganyika na Watanganyika na rasilimali zetu. Hicho ndicho ambacho amekijibu Wakili Boniface Mwabukusi kwa Nsutusu. Lakini pia Sungura ameandika jambo hapa, anasema be courageous, have faith in what you are doing is right. I wish all the strength to face this time. Boniface Mwabukusi ameandika God is taking the lead. Ndicho ambacho amekijibu Wakili Boniface Mwabukusi. Kwa kweli Boniface Mwabukusi amewajibu wengi sana katika hiki ambacho amekiandika siku ya leo. Dr. Muwindaji amesema pale wanapodhani hutapita, basi na wewe unapita pale pale.
Kisha ameweka picha ya gari ambayo tairi zake zimekaa kwa namna ya ajabu kweli kweli na imeweza kupita sehemu ngumu. Boniface Mwabukusi amekuja kujibu kwa kuweka maneno hahahaha, ishara ya kwamba amecheka. Otimbau Salayo amesema aluta continue kaka. Huyu amesema freedom askareta. Wengi wamemsifu wakili Boniface Mwabukusi, wengi wanaonekana wameguswa na kile ambacho wakili Boniface Mwabukusi hivi sasa anakipitia. Maoni yako ni yapi kwenda kwa wakili Boniface Mwabukusi? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Kwa mara ya kwanza siku ya leo, wakili Boniface Mwabukusi amezungumza mara baada ya hekaheka nyingi kupitia dhahama nyingi ambazo amepitia kwa siku za hivi karibuni. Tunatambua sote ya kwamba kulikuwa na shauri ambalo lilikuwa linaendeshwa dhidi ya wakili Boniface Mwabukusi ambalo liliendeshwa tarehe 20 na tarehe 21, na katika shauri hilo wakili Boniface Mwabukusi alikuwa na jopo la mawakili ambao walisimama ili kuweza kumtetea, lakini mambo hayakwenda sawa. Hatimaye wale mawakili wote ambao walikuwa wanamsimamia walijiondoa katika shauri hilo. Lakini licha ya hivyo, wakili Mpale Mpoki akiwa kama kiongozi wa jopo la mawakili waliokuwa wakimtetea Boniface Mwabukusi alifungiwa kwa miezi 6. Wakili Mpoki tayari ameshatoa msimamo wake ya kwamba hajaridhika na maamuzi ambayo yamefanywa ya yeye kufungiwa kwa miezi 6, na hivyo atakata rufaa na taratibu zingine zinafuata. Sasa kilichotuleta hapa ni kuhusu ujumbe ambao wakili Boniface Mwabukusi ameuandika mara baada ya heka heka za siku ngapi hizo ambazo zimepita kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa wakili Boniface Mwabukusi katika mtandao wa X ambao jina linatumika ni Boniface Mwabukusi. Amesema hivi: asante kwa kupaza sauti, licha ya ugumu, mateso na fadhaa tunazopitia, tutaendelea kutabasamu huku tukipambana bila kuchoka. Hatutanyamaza wala kuruhusu dhuluma kutamalaki. Tutapambana mpaka tone la mwisho. Kesho nitaongea na vyombo vya habari kuhusu kinachofuata. Aluta continue. Huo ndio ujumbe wa wakili Boniface Mwabukusi, lakini kumekuwa na maoni mbalimbali, naye wakili Boniface Mwabukusi amekuwa akiyajibu ana kwa ana. Huyu jamaa anajiita Sativa 17 ameandika tu wakili msomi, kisha wakili Boniface Mwabukusi amerejea na kujibu Mungu ni mwema. Huyu jamaa anajiita Eri Neema Yuda ameandika ukabarikiwe mjini na ukabarikiwe shambani Busokelo, mtumishi wa Mungu. Na kisha wakili Boniface Mwabukusi ameandika amina. Eri Neema akasema kwa Mungu yote yanawezekana mkuu, hivyo tusiogope waua mwili, bali yeye awezaye kuangamiza nafsi ni Mungu. Jumbe zimekuwa ni nyingi sana, nitakusomea baadhi tu ya jumbe ambazo amekuwa akizijibu wakili Boniface Mwabukusi. Huyu anajiita Carlos Mpeta, yeye anasema Mungu anaona kazi nzuri na njema unayofanya kwa faida ya mama Tanzania na Watanzania pia, naamini hata kuacha uaibike kamwe. Boniface Mwabukusi amesema amina. Huyu anajiita Nyegere, yani Hanibaga, yeye amesema uwe na moyo mkuu kaka mkubwa, siku zote ushuhuda mkubwa unatokana na jaribu kubwa, na ushindi mkubwa lazima ushinde changamoto kubwa. Hakika kazi ya mageuzi ni ngumu, yenye njia ndefu, yenye vikwazo vya kukatisha tamaa, ila kwa moyo mkuu tutashinda. Boniface Mwabukusi amesema amina. Mungu ni mwema wakati wote. Alfani Nasolo amesema ame. Mungu akutangulie sana mpambanaji. Boniface Mwabukusi amesema amina. Huyu Nsutusu amesema mkuu, Natamani sana kujua sheria niwe kama wewe. Boniface Mwabukusi amesema unaweza kuwa zaidi, sisi hatuna ubila wowote usipokuwa moyo wetu ni kwa Tanganyika na Watanganyika na rasilimali zetu. Hicho ndicho ambacho amekijibu wakili Boniface Mwabukusi kwa Nsutusu. Lakini pia Sungura ameandika jambo hapa, anasema be courageous, have faith in what you are doing is right. I wish all the strength to face this time. Boniface Mwabukusi ameandika God is